Mahakama ya mtaa, hapa ukweli hutafutwa, kila sauti husikilizwa.
Leo ni mwendelezo wa kesi namba 398 inayomkabili Kabwiga. Ni kesi ya kujipatia mali za kikundi cha New Muleba Generation kwa njia ya udanganyifu na utakatishaji wa fedha za kikundi cha New Muleba Generation. Mwendesha mashtaka, shahidi ameshafika.
Mtukufu hakimu, tayari shahidi namba 2 yupo kwenye mahakama yako tukufu. Shahidi namba 2, panda kizimbani.
Mahakama ya mtaa, swali limebaki, ukweli utajibu.
Unaitwa nani?
English kidogo.
What is your name?
Mtu nikujibuje hapo?
Wewe ni taifa gani?
Mzalamu.
Mzalamu ndo taifa gani?
Wazindabe.
Una akili sawa sawa?
Kwenye swala la akili labda nije nikaende nikapime. Sina uhakika kama zimu.
Mahakama ya mtaa,
Endelea.
kabla ya
Wewe dini gani?
Waroma ni kwa warokole.
Nimekuuliza una swali una sala.
Yoyote dini nasoma.
Mmoja anasema hivi,
Afu Bimdashi nikushauri kitu.
Wewe tushauri sisi?
Yeah, of course inawezekana.
Aya, tushauri.
We hapa si kitengo. Sasa nisikilize kwa uzuri. Unajua pale mjini kati Dodoma pale. Yaani hapo namaanisha bungeni. Yaani pale wanabunge afu wana baa. Sasa Bimdashi kwenye hiyo baa, oa, kuna pisi zimenyoka kama rura. Sasa pointi yangu iko vipi Bimdashi? Hapa hivi unaiona hiyo room? Hii inakuwa baa. Alafu piska zote hapa sasa iwe loji hiyo. Akimaliza kupiga vitu vyake sasa anarusha geto. Alafu ile room ya pale mbele kwangu hiyo inakuwa masaji room hiyo. Kinachofanyika huko mwendo wa body to body tu. Usiweke tamaa. Yaani usiweke tamaa kabisa. Yaani weka kiwango cha chini. Yaani utapiga hela mpaka utaoa.
Hebu kaa kimya.
Unasemaje Bimdashi? Kwa hiyo mimi ushauri wangu na unapoa au si?
Nimekwambia kaa kimya.
Unasemaje Bimdashi?
Shuka kizimbani.
Oya mwanangu akaki. Tabu sana kitaa nitakuonyesha.
Mwendesha mashtaka, kuna shahidi mwingine?
mahakama ya mtaa, swali limebaki.
Mtukufu hakimu, shahidi namba 3 yupo na yupo kwenye mahakama yako tukufu. Shahidi namba 3, panda kizimbani.
Swali moja, ukweli uko wapi?
Unaitwa nani?
Keresia Magdalena Rwetabura.
Wewe dini gani?
Mkristo.
Chukua kitabu hiki utaapa kwa kufuatisha maneno. Sema mimi.
Mimi.
Taja majina yako.
Keresia Magdalena Rwetabura.
Na hapa kuwa
Naapa kuwa
maneno yote nitakayotaja kwenye mahakama hii ya mtaa
maneno yote nitakayotaja kwenye mahakama hii ya mtaa ni ya ukweli, ukweli mtupu.
ni ya ukweli, ukweli mtupu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Unaitwa nani?
Krozia Mangadalina Rutabula.
Wewe ni nani kwenye kesi hii?
Shahidi.
Okay, unaweza ukaeleza mahakama ni nini unafahamu kuhusiana na kesi hii?
Ndiyo.
Ieleze mahakama.
Mimi ni mke wake na Kabwiga, lakini toka alipokuwa katibu wao ameongeza wake wengine wawili. Mume wangu namjua vizuri, hana kazi, lakini toka amekuwa katibu tunakula nyama, kitimoto, mbuzi. Yaani sisi pale nyumbani na wake wenzangu ni enyakali ya time, enyakanywa time, enye vitoke time. Tunatoka naenda kutalii Kia Mnene, Robertson, Burigi Chato. Yaani tunakula bata. Ndio hivyo tu ujue mheshimiwa mtukufu. Ungepata nafasi ya kuolewa na mume wangu, unge enjoy life, enjoy nature. Wewe ndio hujui tu.
Sasa hiyo stori yako inahusiana nini na kesi hii?
Si ndio nawaambia inawezekana mume wangu alikuwa anakula hela yao kweli. Kwa sababu hana kazi, lakini tuna enjoy life.
Unaweza ukamtambua Kabwiga kwenye koti hii?
Ndio.
Tuonyeshe.
Yule pale.
Mheshimiwa mtukufu hakimu, tayari shahidi amemtambua mtuhumiwa kwenye koti hii.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Sho. Ebijuajo na baksogo. Wewe ni mwenyeji wake hapa. Maswali yapo.
Endelea kumuuliza.
Umejitambulisha. Umesema unaitwa Bikezia.
Ndio.
Aha. Bikezia, umejitambulisha ndani ya mahakama kwamba wewe ni mke wangu. Ni kweli?
Kweli.
Umeieleza mahakama vyema kwamba wewe ni kati ya wake zangu wengine wawili na wake watatu. Ni kweli?
Kweli.
Wake wenzao wako wapi?
Nyumbani.
Swali la Kabwiga.
Wewe hapa uko wapi?
Mahakamani.
Njoo chato bongo. Wewe. Wewe. Wewe nimekuoa ubaki ukae nyumbani au uje mahakamani?
Swali la Kabwiga.
Hapo unafanya nini?
Kutoa ushahidi.
Wewe unanicheti na mahakama? Sasa unakuja kufanya nini hapa bila ridhaa yangu? Nani kakuruhusu kuja hapa? Wewe nakuuliza, nani kakuruhusu kuja hapa?
Kabwiga, uliza maswali yanayohusiana na kesi hii.
Unataka nimuulize hapa? Unamkoania mke wangu kwa hawa? Unamkoania mke wangu? Ah, nakuuliza.
Kabwiga, nimekwambia iheshimu mahakama.
Mahakama isipoheshimu ndoa yangu, siheshimu vile vile. Yaani ukinivuruga na kuvuruga, hauwezi kuja kuleta mambo ya kijinga kijinga hapa. Alafu unasema nikae tu nikuangalie angalie hivi.
Kabwiga, nyamaza. Mke wako nyumbani, hapa ni shahidi.
Karuhusiwa na nani kuja hapa? Ndio swali langu. Ananichiti.
Kabwiga, una swali, uliza swali, una swali, kaa kimya.
Swali ndo nimemuuliza, wewe ni nani kakuruhusu kuja hapa? Unanichiti? Usinipangie maswali wewe. Na usinichukulie poa. Ay. Mbele mke wangu, yaani nimeoa, nimetoa mali, nimechumbia, nikatia ndani, nikamtia mimba ya kwanza.
Haituhusu.
Wewe, niseme kwambie, nimemtia mimba ya kwanza huyu, na mimba ya pili, na mimba ya tatu, na unajua mimba inapatikanaje? Haiwezi kupatikana mimba bila jasho. Kwa halafu wewe kama mahakamani umekuja bila ridhaa yangu, ni sehemu ngapi unaenda bila mimi? Bila mimi kuruhusu? Wewe.
Kabwiga, naona una swali la kumuuliza shahidi.
Toka rudi nyumbani. Nitakutandika sasa hivi. Rudi nyumbani. Kama nimekuwa mimi, rudi nyumbani. Kama umeona mahakama, baki hapa. Wewe nyumbani. Go out now. Shit type of rubbish. Nakamwambia baba yako, mwambie mume wangu kaniambia akitoka gerezani, akitoka mahabusu, akija hapa, hakuta nusu ya mali yake, sababu nusu ilimchiti. Wanafanya hasara.
Kabwiga, hivi Kiswahili unakielewa au?
Mheshimiwa mtukufu hakimu, nilimtolea mali huyu, nilipeleka kuku wawili na samaki mmoja. Na sio samaki tu, sato. Sato, unamjua sato mjamzito wewe? Yaani hawa wamekula sato, tena sato mjamzito akiwa na mayai yake. Yaani maana kwamba kama sato moja ana vifaranga 966 ndani, maana kwamba wamekula samaki 999 kwenye tumbo la sato moja. Ndio inachoniuma. Sikuelewa. Pita hapo, naondoka. Mbona kama ameondoka? Kangebaki hapa.
Basi tukusikilize wewe sasa.
Basi, kama shaondoka basi hapo nisamee, tuendelee. Hapo tuendelee. Yaani najisikia Yake kama mataka. Nikatafuna.
Mwendesha mashtaka, kuna shahidi mwingine?
Mtukufu hakimu, shahidi mwingine hayupo, hivyo unaweza kuendelea na utaratibu wa kesi.
Kabwiga, mahakama imekukuta na kesi ya kujibu. Una lolote la kujitetea?
Na basi togo. Wewe, hiyo lazima nijitetee. Yaani ya kujitetea hiyo. Ay. Hiyo lazima iwepo. Lazima nijitetee. Niambie dunia na mahakama ukweli kwamba mimi wananisingizia, wananongwa, wana roho mbaya, wanake nkondo.
Kabwiga. Okay, endelea.
Swali la Kabwiga, ukweli.
Naitwa nani?
Kabwiga.
Kabwiga nani?
Kabwiga.
Jina la babako?
Baba anahusika nini na kesi? Naye namtuhumu. Ah, watu wana roho mbaya. Yaani mnashtaki mimi, sijamaliza kesi yangu, mshamshtaki na baba. Mungu wangu, tumekosea nini sisi wavuvi Yehova ile?
Mahakama inalazimika kutaja majina yako yote matatu, la kwako, la babako na la ukoo.
Na ukoo. Ah, na kwato. Yaani mnashtaki mimi. Hamjamalizana mimi, mshamuingiza baba mpaka baba ukoo.
Kabwiga, sheria za mahakama na utaratibu wake inabidi utaje majina matatu: la kwako, la baba yako na la ukoo.
Wewe hapo sasa ndio uliweke wazi. Anayeshtakiwa ni mimi, baba au ukoo.
Fuata utaratibu wa mahakama.
Sawa, haya mimi naitwa Kabwiga. Kabwiga bin Kabwiga.
Nimekuambia taja majina yako yote matatu.
Nimekutajia mangapi hapo?
La kwako ni lipi, la ukoo ni lipi na la babako ni lipi?
Kabwiga. Umeambia majina mangapi? Matatu. Haya Kabwiga. Tuhesabu wote. Sema one.
Kabwiga, jina moja kwenye majina matatu.
Si ndio? Kabwiga. Kabwiga, bin Kabwiga mangapi hayo? Matatu. Kasema matatu. Maka wao ndio umesema kabisa. Maka matatu majina ngapi? Matatu.
Kalani, endelea kumwapisha.
Yaani mnataka mchafue chafue.
Wewe dini gani?
Eh? Wewe. Mwache kuchanganya hivi vitu. Kesi iliyo kwenye hapa sio utakatishaji fedha za udhulumati na nini na nini. Au mnataka kuchanganya na dini yangu ili kusudi watu wakika hapa wajue kabisa kwamba
Kabwiga! Unaweza kujibu swali uliloulizwa?
dini yangu inahusikaje na kesi hii? Mnataka kuchafua dini yangu. Nyie mnaniona roho.
Kabwiga! Taja dini yako, ni Mkristo au Muislamu?
Ah, basi sawa. We, mimi dini yangu ni ya Jumapili. Ile tomato tunapiga ngoma hiyo. Kirikubero mwigoro kuli bakusanyuka, konka kuli bakudigida, konka kuli bakusanyuka, konka.
Kabwiga. Kalani, chukua Biblia mwapishe.
Mmoja anasema hivi, mwingine anasema
Chukua kitabu hiki, utafuatisha maneno nitakayokuwa nakwambia.
hayafanani. Basi nani anasema kweli?
Nyosha kitabu juu. Sema mimi.
Wewe.
Mimi sema mimi.
Ndiyo nimesema wewe.
Mmoja anasema hivi, mwingine anasema vile, maelezo hayafanani.
Kabwiga. Akili zina akili.
Basi nani?
Hizo achana nazo.
Wamekwambia sema mimi. Wewe yao, yaani sema wewe, sema wewe.
Ndiyo. Niseme wewe. Yaani hapo sasa mnieleweshe. Unajua mnaweza mkawa mnafanya vitu mkaniona mimi ni love. Sasa unasema sema wewe na mimi nimesema sema wewe, unanisema akaweka unaniona roho.
Kabwiga. Naomba ufuate sheria na taratibu za mahakama. Fata kile unachoambiwa.
Ah, shida nyie mnaniona roho ah. Sasa mnachoniambia nikifanya mnakataa.
Kabwiga, sema kile unachoambiwa.
Sawa.
Sema mimi.
Wewe.
Hiyo Biblia umeishikaje Kabwiga?
Eh?
Shika vizuri Biblia.
Nashikaje yani hapo? Si hapa kwani nimeshika baya kweli?
Endelea.
Sema mimi.
Sema mimi.
Taja majina yako.
Taja majina yako. Sasa wewe umeniambia kwamba nitaapa kwa kufuatisha maneno utakayosema. Nasema maneno yao yasema, bado unanicheka. Unanionaje? Yaani kwamba mimi nimeoza, nimenuka. Wewe una nitazama really handsome.
Nimekwambia utaje majina yako.
Na mimi nimesema taja majina yako.
Majina yako wewe.
Sasa kama nikitaja majina yako na wewe hujayataja, nafuatishaje maneno yako?
Au wewe huna majina?
Ninayo.
Sasa
Jina langu Kabwiga.
na hapa kuwa
Na hapa kuwa
maneno yote nitakayotaja kwenye koti
maneno yote nitakayotaja ndani ya koti hii
ni ya ukweli,
ni ya ukweli.
ukweli mtupu.
Mimi niseme ukweli mnifunge.
Kwa hiyo nataka kusema uongo.
Yaani kwa hiyo ndio maana mmenichanganyisha na Mungu. Mshika kwanza.
Kabwiga, sema kile unachoambiwa.
Yaani mnichonganisha na Mungu.
Kwa hiyo it means maneno yote unayosema hapa ni ya uongo.
Yaani wao mnachokiona mnataka kuchonganisha Mungu hata kama ni kusema ukweli. Lakini niona Biblia.
Naomba ufuate taratibu na sheria za mahakama. Sema anachokuambia karani, hivyo basi.
Sawa. Baba yangu, katika jina lako nitakachokisema hapa nimeamrishwa na sio mpango wangu. Naomba usinihukumu kwa ajili ya hili. Twende.
Ni ukweli, tena ukweli mtupu.
Ni ukweli. Tena ukweli mtupu.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Jehova, dhambi zitakazofanyika hapa ziwe za yule aliyetamka. Kachoyoka hata kitabu cha Mungu anakwapua.
Unaitwa nani?
Kwa hiyo wakati namueleza mwenzako ulikuwa wapi?
Nimekuuliza swali, unaitwa nani?
Swali langu na mimi, wakati namueleza mwenzako wewe ulikuwa wapi?
Jibu swali. Unaitwa nani?
Kabwiga.
Kabwiga nani?
Kabwiga.
Wewe, mtolee kichaa.
Acha kutukana, usimtukane akili. Wewe usimtishe bwana wewe. Unachukulia chukulia, unajiona unataka kifua haka.
Wewe.
Takufanya kitu kibaya wewe. Anachukulia.
Mheshimiwa,
Hey, cool down. Hii ni mahakama tukufu. Takupeleka ndani tukuonje kiboko.
Subiri kwanza. Kanipiga na nyundo au mkono?
sitaki kujua. Ninachokitaka ni kujibu swali langu. Unaitwa nani?
Kabwiga, Kabwiga, Kabwiga.
Wewe ni nani kwenye kesi hii?
Nakwambia ni wanasema ni mtumiwa.
Wanasema wewe ni mtumiwa au wewe ni mtumiwa?
Mtumiwa yeye mtumiwa.
Ieleze mahakama.
Mtukufu hakimu. Mimi mnayeniona hapa, hatua ya kwanza ni yatima. Na sio yatima tu, yaani ni yatima asiyekuwa na baba. Baba huyo ni naye. Baba huyo ni naye. Yes. Daddy is good. Daddy is good. Yes. Yeah, yani baba huyo yupo. Ni yatima nisiyekuwa na mama. No mother. Na ni yatima nisiyekuwa na bibi. Na bibi hayupo. Na babu hayupo. Unanielewa vizuri eh? Sasa jamii nyingi wanaponiona sina watu wanajua sina mtu wa kunitetea. Kwa hiyo wanaosema mimi nimekula hela. Hela za nini? Za kikundi. Kikundi chetu sisi cha New Muleba Generation kina uongozi mkuu tatu: mwenyekiti, katibu, mweka hazina. Na hawa watu wana watu wengine watatu. Yaani mwenyekiti ana mwenyekiti msaidizi, katibu ana katibu msaidizi, na mweka hazina mweka hazina msaidizi. Lakini kuna kamati, yaani kamati ya fedha. Hiyo wanatoka viongozi wawili kwa utawala na viongozi wawili nje ya watawala ambao ni wanachama. Kwa ili pesa itoke kwenye kile kikundi chetu, kwenye ile akaunti yetu tunatunzia fedha, ni lazima wasaini watu hawa wanne. Swali langu kwako hapa, wanaotumia ni wangapi? Unaona kwamba hapo kuna kitu Kabisa kwamba mimi ninatingiziwa, mimi sipendwi, mimi sihitajiki. Na kama alivyosema mke wangu kwamba wake zangu wanakuwa vizuri, kale kalikokuja kunishtaki hapa nika ex kaliona namna gani tuna enjoy mimi na my wife na wake zangu watatu, kakanitafuta tafuta, nikaona toka wewe, kakaona hapa kaya kunishtaki. Sasa kama nilivyokuambia wanaosaini ni wanne, kwa nini nashtakiwa peke yangu? Hatua ya kwanza, swali hapo inaitwa question, hiyo tunza. Ya pili, wanasema kwamba tuna mwanasheria ndiye anayehusika na kusaini, maana kwamba alipekua na kujidhihirisha kabisa kwamba nyaraka zilizokuja kwamba hao watu wamekufa walikuwa ni wafu hai, maana kwamba alipata cheti kutoka cha daktari kinachothibitisha mauti ya wale watu, ndio wakaridhia kutoa fedha kwenye kikundi zikaenda kuhudumia misiba ile kama ilivyo katiba yetu. Wanapokuja kusema kwenye ishu ya uwanja wa Zimbi ile ambao uwanja ule unatumika kwa ajili ya michezo, kwamba mimi niliuza, mwanasheria vile vile yupo. Mwanasheria alipothibitisha kwamba nyaraka zilizoletwa pale ni halali, ndio wakanunua. Lakini mimi ni katibu mtendaji mkuu wa kikundi chetu, ni mwenyekiti, mimi ni mtekelezaji mkuu. Mwenyekiti yuko wapi? Kwa nini hajashtakiwa hapa mahakamani? Yaani nauliza Njuju, Bwana Audax ayupo mahakamani hapa, hajashtakiwa. Lakini mtunza fedha Shabani simuhoni, mwakiki mahesabu Jenifa na mjamzito yule Jenifa sasa hivi. Yaani sasa hivi kaja kazito kale. Akaonekana. Sasa swali langu, kwa nini kabineti yote haipo hapa mahakamani? Alafu anashtakiwa ni mimi. Haoni kwamba kuna issue imejificha hapa? Mheshimiwa Mtukufu Hakimu, kusema cha ukweli, mimi ni katibu wa NMG, New Muleba Generation. Lakini sijara hata santi moja. Kwa hiyo nakuomba kwenye tuhuma hizi ulione jicho la chuki, jicho la nongwa, jicho la roho mbaya, jicho la kuonewa wivu. Unajua sasa hivi nikwambie tu ukweli, wanaume sampli yangu, unakutana mwanaume mweusi ana nywele, anajua kutabasamu, anajua kucheka, anajua kuzungumza. Adimu wewe, adimu. Kwa hiyo ni wananionea wivu, wananionea wivu tu, sina mengine zaidi ya hayo. Mheshimiwa Mtukufu Hakimu.
Mtukufu hakimu, maelezo ya mtuhumiwa ndo hayo, hivyo unaweza ukaendelea na utaratibu wa kesi.
Kabwiga, kutokana na ushahidi uliotolewa mahakamani pamoja na utetezi wako, mahakama imeshindwa kukutia hatiani. Hivyo kwa kesi hii na kuachia huru. Kwa upande ambao hujalizika na hukumu hii, unaruhusiwa kukata rufaa ndani ya siku 21. Kabwiga, utaendelea kukaa mahabusu sababu bado una kesi 397 na nyingi hazina dhamana. Court.